Tunashukuru tumerejea nyumbani salama. Tunafanya maandalizi kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Sudani. Mchezo wa kwanza tumepoteza goli 1-0 ugenini. Nadhani tulikuwa hatujawaona wanachezaje, lakini tumeona wanachezaje. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa marudiano. Naamini tutafanya vizuri tukiwa nyumbani. Aishi Salum Manula, Ea Manula, sio mtu wa kukaa hapa kuanza kumzungumzia Aishi, kiwango chake, performance yake kwa miaka yote anacheza, ni katika magolikipa wakubwa katika nchi hii na wamefanya vitu vikubwa, ni pamoja na Aishi. Kwa hiyo mimi nadhani kuwepo kwake nje nau anarudi kwenye kucheza, mwili wake una hamu ya kucheza. Mimi nadhani ni kumpa sapoti ili arudi kwenye ubora wake. Hilo ndio ambalo naweza nikasema. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi na Aishi na naamini ni golikipa mzuri na kafanya makubwa mengi na bado ana nafasi ya kufanya makubwa mengi zaidi katika klabu yake na timu ya taifa kwa ujumla. Nadhani ni wao watuje kutusapoti. Lengo la timu ni kupata matokeo kwenda next stage.
Kubwa tumeendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu unaokuja dhidi ya Sudani ambao tutacheza hapa nyumbani. Kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kabisa na wachezaji kwa ujumla tuko na hali nzuri. Ukiangalia tumewaona wapinzani wetu na namna mechi jinsi ilivyokuwa away, na sasa tuko katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa kujidai, na ni namna bora na nzuri tumeweza kupata muda pia zaidi kulinganisha na mechi ya mwanzo. Tulipata muda mdogo wa kuweza kufanya mazoezi, lakini pia na tulikuwa na trip ndefu na ngumu, lakini kwa sasa tumeweza kurejea na tuna karibuni siku mbili tatu za kuweza kufanya mazoezi kuliko mwanzo. Kiujumla wachezaji tuko na ari nzuri na tunafanya mazoezi mazuri. Kwa kikubwa kama Watanzania tunawaomba muendelee kutuombea dua na mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 kwa ajili ya kuweza kutupa sapoti, kwa sababu tuko na vijana wenye hari na wana njaa kubwa ya kimafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia na namna ambavyo mwalimu ameendelea kutufundisha na namna ambavyo wachezaji tumeweza kupokea kile ambacho anatufundisha, nadhani tunaendelea vizuri na tuko kwenye engo nzuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri nyumbani. Yaani hakuna kitu kingine tofauti na matokeo ya kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuka hatua hii ya awali.
Tunashukuru tumerejea nyumbani salama. Tunafanya maandalizi kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Sudani. Mchezo wa kwanza tumepoteza goli 1-0 ugenini. Nadhani tulikuwa hatujawaona wanachezaje, lakini tumeona wanachezaje. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa marudiano. Naamini tutafanya vizuri tukiwa nyumbani. Aishi Salum Manula, Ea Manula, sio mtu wa kukaa hapa kuanza kumzungumzia Aishi, kiwango chake, performance yake kwa miaka yote anacheza, ni katika magolikipa wakubwa katika nchi hii na wamefanya vitu vikubwa, ni pamoja na Aishi. Kwa hiyo mimi nadhani kuwepo kwake nje nau anarudi kwenye kucheza, mwili wake una hamu ya kucheza. Mimi nadhani ni kumpa sapoti ili arudi kwenye ubora wake. Hilo ndio ambalo naweza nikasema. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi na Aishi na naamini ni golikipa mzuri na kafanya makubwa mengi na bado ana nafasi ya kufanya makubwa mengi zaidi katika klabu yake na timu ya taifa kwa ujumla. Nadhani ni wao watuje kutusapoti. Lengo la timu ni kupata matokeo kwenda next stage.
Kubwa tumeendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu unaokuja dhidi ya Sudani ambao tutacheza hapa nyumbani. Kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kabisa na wachezaji kwa ujumla tuko na hali nzuri. Ukiangalia tumewaona wapinzani wetu na namna mechi jinsi ilivyokuwa away, na sasa tuko katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa kujidai, na ni namna bora na nzuri tumeweza kupata muda pia zaidi kulinganisha na mechi ya mwanzo. Tulipata muda mdogo wa kuweza kufanya mazoezi, lakini pia na tulikuwa na trip ndefu na ngumu, lakini kwa sasa tumeweza kurejea na tuna karibuni siku mbili tatu za kuweza kufanya mazoezi kuliko mwanzo. Kiujumla wachezaji tuko na ari nzuri na tunafanya mazoezi mazuri. Kwa kikubwa kama Watanzania tunawaomba muendelee kutuombea dua na mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 kwa ajili ya kuweza kutupa sapoti, kwa sababu tuko na vijana wenye hari na wana njaa kubwa ya kimafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia na namna ambavyo mwalimu ameendelea kutufundisha na namna ambavyo wachezaji tumeweza kupokea kile ambacho anatufundisha, nadhani tunaendelea vizuri na tuko kwenye engo nzuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri nyumbani. Yaani hakuna kitu kingine tofauti na matokeo. Kubwa tumeendelea na maandalizi Ya kujiandaa na mchezo wetu unaokuja dhidi ya Sudani ambao tutacheza hapa nyumbani. Kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kabisa na wachezaji kwa ujumla tuko na hali nzuri. Ukiangalia tumewaona wapinzani wetu na namna mechi jinsi ilivyokuwa away, na sasa tuko katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa kujidai, na ni namna bora na nzuri tumeweza kupata muda pia zaidi kulinganisha na mechi ya mwanzo. Tulipata muda mdogo wa kuweza kufanya mazoezi, lakini pia na tulikuwa na trip ndefu na ngumu, lakini kwa sasa tumeweza kurejea na tuna karibuni siku 2-3 za kuweza kufanya mazoezi kuliko mwanzo. Kiujumla wachezaji tuko na ari nzuri na tunafanya mazoezi mazuri. Kwa kikubwa kama Watanzania tunawaomba muendelee kutuombea dua na mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 kwa ajili ya kuweza kutupa sapoti, kwa sababu tuko na vijana wenye hari na wana njaa kubwa ya kimafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia na namna ambavyo mwalimu ameendelea kutufundisha na namna ambavyo wachezaji tumeweza kupokea kile ambacho anatufundisha, nadhani tunaendelea vizuri na tuko kwenye engo nzuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri nyumbani. Yaani hakuna kitu kingine tofauti na matokeo ya kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuka hatua hii ya awali.
Tunashukuru tumerejea nyumbani salama. Tunafanya maandalizi kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Sudani. Mchezo wa kwanza tumepoteza goli 1-0 ugenini. Nadhani tulikuwa hatujawaona wanachezaje, lakini tumeona wanachezaje. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa marudiano. Naamini tutafanya vizuri tukiwa nyumbani. Aishi Salum Manula, Ea Manula, sio mtu wa kukaa hapa kuanza kumzungumzia Aishi, kiwango chake, performance yake kwa miaka yote anacheza, ni katika magolikipa wakubwa katika nchi hii na wamefanya vitu vikubwa, ni pamoja na Aishi. Kwa hiyo mimi nadhani kuwepo kwake nje nao anarudi kwenye kucheza, mwili wake una hamu ya kucheza. Mimi nadhani ni kumpa sapoti ili arudi kwenye ubora wake. Hilo ndio ambalo naweza nikasema. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi na Aishi na naamini ni golikipa mzuri na kafanya makubwa mengi na bado ana nafasi ya kufanya makubwa mengi zaidi katika klabu yake na timu ya taifa kwa ujumla. Nadhani ni wao watuje kutusapoti. Lengo la timu ni kupata matokeo kwenda next stage.